Hii ni Amka Tanzania. Tumeomba tu muda mfupi kwa ajili ya kufanya jambo hapa na afisa habari wa Coastal Union Bwana Abbas El Sabri mwenyewe alikuwa kwenye interview siku ya Jumatatu hapa na aliahidi kwamba endapo Simba Sports Club wataifunga Coastal Union basi atakuja hapa na kufanya usafi. Ni wachache sana wanatekeleza ahadi zao, lakini bwana Abbas yeye na jopo lake zima wamefika hapa. Atasema amekuja na nani na nani kwa ajili ya kutimiza swala hili. Bwana Abbas, karibu.
Asante sana bwana, nashukuru. Alhamdulillah tumeamka salama kama ambavyo tumeahidi.
Ndio.
Basi leo tumekuja kutekeleza ahadi. Tunasema sisi Tanga muungwana huwa ni vitendo. Unaposema basi uonyeshe pia na vitendo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kama afisa habari wa Coastal Union pamoja na msemaji wangu alikadhalika Bwana Miraji Wandi na katibu wa matawi yote ya Coastal Union na wanachama Bwana Juma Kido, tumekuja hapa rasmi kwa ajili ya kutekeleza ahadi ambayo tuliahidi kwamba iwapo Simba Sports Club wangetufunga basi tungekuja hapa Times FM kwa ajili ya kufanya usafi, kwa maana ya kupiga deki.
Ndio. Ndio.
Tumefika asubuhi saa 12 leo na tumeanza kufanya usafi kuanzia nje, ndani, studio mpaka ofisi zote za Times FM, kwa maana ya kwamba kutekeleza kile ambacho tulikiahidi.
Ndio. Ndio.
Yes.
Sawa. Bwana msemaji.
Yeah.
Amekuingiza chaka mwenzio.
Hapana, sio kuingizwa chaka by the way, ni kutokana na kujiamini na usajili ambao ulifanyika na strategy ambayo tumekuwa nayo katika msimu huu.
Yes. Ndio.
As mnavyofahamu kwamba kauli mbiu yetu this time ni kwamba kimataifa ni lazima.
Ndio.
Kwa hiyo tunapata jeuri ya kusema kile tunachothubutu kusema kutokana na jinsi timu ilivyosajiliwa kwa maana ya wachezaji, lakini mifumo ya mwalimu na mwalimu mwenyewe, technical bench nzima, lakini jinsi gani viongozi wetu walivyojipangia utekelezaji wa kuipeleka klabu yetu ya Coastal Union katika top 4.
Ndio.
Kwa hiyo the way tulivyoiona Coastal Union, the way viongozi wamejipanga, lakini sisi watumishi wao kwenye idara hii ya habari ndio inatupa jeuri ya kusema kile ambacho tunathubutu kusema.
Yes.
Kimsingi kabisa ni kwamba mpira una matokeo matatu na tumeyapokea matokeo ya jana, lakini imetuhuzunisha, imetusikitisha, lakini kubwa zaidi ni kutimiza ahadi ambayo bosi wangu Abbas Al-Sabri, afisa habari wetu, alisema.
Ndio. Yes.
Na hii ndio uungwana. Unapoweka ahadi lazima uitimize.
Na klabu hii inaonekana kiungwana kweli kweli. Jana Haji Ugando kile ambacho amekifanya kwa Henock Inonga Baka, naye pia aliomba radhi kwa kile ambacho kimetokea. Inaonekana kabisa kuna maadili mazito sana kwenye kikosi cha Coastal Union.
Yes, ndio mifumo ambayo mzee wetu mwenyekiti wetu Steven Mguto, makamu mwenyekiti wetu Bwana Muhsin na katibu wetu mkuu Bwana Omar Ayubu anatutengeneza hivyo kwamba Coastal Union ni club ya Wanatanga na Wanatanga ni watu waungwana na ni watu wastaarabu.
Ndio.
Unapomkosea mtu iwe kwa bahati mbaya, iwe kwa makusudi, basi ni vizuri kurudi na kumwomba radhi.
Yes.
Iwe ulipanga, iwe imetokea tu ni ajali kama ambavyo mchezaji wetu imetokea bahati mbaya, ni kawaida kwa wachezaji kutokea ajali kama zile. Kwa hiyo naye amethubutu kuchukua ule ujasiri na utanga, kwa maana ya kwamba ustaarabu ule wa kiungwana ya kuomba radhi kwa tukio ambalo limetokea, ndicho ambacho amefanya, na kama ambavyo na sisi tuko hapa kwa ajili ya hilo. Lakini si wao tu, hata wanachama wetu wa Coastal Union mzee wetu Steven Mguto, tunapenda kuwafahamisha kwamba amehuzunika sana na matokeo, lakini pia ni matokeo ambayo yamemuuma na viongozi wetu wengine, makamu mwenyekiti, kadhalika katibu wetu mkuu, wajumbe wa secretariat na kamati tendaji, wote kwa pamoja ni watu ambao matokeo yale yametuuma na yametufanya tuamke sasa, tuelekee katika mechi zinazokuja sasa za nyumbani kuweza kuhakikisha kwamba tunatekeleza malengo na mipango, kwa maana ya kwamba isitutoe katika reli yetu kama wana Coastal Union, kama ambavyo tunakusudia ya kwamba safari hii tuwe miongoni mwa timu 4 za juu.
Ndio. Ndio.
Basi tutakwenda kuanza kutekeleza hilo katika uwanja wetu wa nyumbani Mkwakwani. Kama ambavyo tunafahamu tuna mechi yetu ambayo inafuata dhidi ya Kitayosa. Kwa hiyo wao sasa tutakwenda kuwaonyesha kwamba sisi ni nani na tumepanga na kukusudia kitu gani.
Tulizungumza hapa na nikukumbusha kwamba katika michezo 20 ambayo Coastal Union na Simba wamekutana, Coastal Union wameweza kushinda mchezo mmoja pekee, lakini pia Simba wameshinda michezo 13 na kutoa sare michezo 6.
Na ukaona ni kama mchezo ambao unaenda kuwa bora zaidi kwa kwenu kwa sababu ya aina ya matokeo ambayo Simba wanakutana nayo kwa sasa hivi, aina ya mchezo ambao wanacheza, lakini pia pressure, ulisema stress, stress walizonazo kuelekea michezo ya kimataifa, lakini hiyo imeenda kuwa tofauti sana kwenye mchezo wa jana.
Yes.
Kwa ujumla, dakika 90 za mchezo wa jana umeiona Simba ya namna gani na wapi ambapo waliwazidi?
Simba wameonyesha kwamba wao ni magiant katika soka la Tanzania, lakini pia na Afrika kwa ujumla. Quality ya wachezaji wao ndio imeamua zaidi kipindi cha kwanza, kwa sababu ndani ya muda mchache sana walishatusoma madhaifu yetu na mapungufu yetu na wakayafanyia kazi ndani ya muda huo huo mchache. Hawakuweza kusubiri dakika 45 za kipindi cha kwanza ili waamue mchezo. Waliamua mchezo katika dakika 45 za kwanza, tena katika half ya kwanza kabisa, na yote iliamuliwa pia kutokana na plani zao ambazo walikuja nazo, kwa sababu na sisi waliona ni giant mwenzao, tunawatisha. Kwa hiyo wakaona lazima wamalize mechi mapema na wamefanikiwa so far. Kwa hiyo tuwapongeze binafsi pamoja na klabu ya Coastal Union kwa sababu wametuonyesha kwamba wao ni giant, ili na sisi kama tunataka kuwa giant basi tunapaswa kuamua mechi mapema kama ambavyo wao wamefanya.
Kwa niaba ya mashabiki, kwa niaba ya wanachama wa Coastal Union, mheshimiwa umefika hapa kuwawakilisha kwa kile ambacho kimetokea na kile ambacho Bwana Abbas El Sabri alikiahidi kwenye kipindi chetu siku ya Jumatatu, The Scoreboard, Wafalme wa Jioni, 10 mpaka 1 kamili za jioni, kile ambacho akizungumza na amekuja kutimiza kwa pamoja kile ambacho alikiahidi.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Sasa mashabiki walipokeaje matokeo pamoja na wanachama kutokana na matokeo ambayo mmeyapata, goli 3-0, magoli yote yakifungwa na Jean Baleke, lakini pia ahadi ambayo Bwana Abbas aliitoa, naamini mashabiki waliamini kwa asilimia kubwa, na alisema umeaga wazee wamewapa baraka zote, lakini mambo yameenda tofauti.
Yes, tumeaga kwa wazee wetu wote.
Wanachama wameipokeaje hii?
Wanachama wamepokea kwa huzuni kubwa kutokana Tanga ni mbali, hasa ukiwa unawaza magoli matatu alafu unawaza vile vitongoji kuvipita. Ulikuwa unategemea unashangiliwa lakini unapita unazomewa, safari inakuwa ndefu sana.
Ndio.
Lakini kwa sababu tumejifunza kitu kutokana na hicho, kwa sababu tumecheza mechi tatu zote za ugenini na hatujapata pointi tatu katika hata mechi moja katika hizo tatu, lakini tumeopoa pointi moja katika mechi ya Mtibwa.
Ndio.
Kwa hiyo tuna mechi mbili nyumbani,
Ndio.
na sisi mashabiki tuwe tumejifunza kutokana na haya yaliyotokea kwa wale wanaokuja nyumbani, Kitayosce na Azam.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo tunawaahidi wachezaji wetu na tunawaahidi viongozi, sisi mashabiki tuko pamoja na wao na hatujakata tamaa, na tutashangilia Coast mpaka itakapofika mwisho. Yani haiwi mwisho mpaka iwe mwisho.
Ndio. Bwana basi, michezo mitatu, pointi 9, katika pointi 9 mmepoteza pointi 8, mnarudi nyumbani na pointi 1 pekee.
Naam.
Si ndio?
Yes.
Maandalizi yenu sasa kuelekea mchezo wa Tabora United pamoja na Azam FC kwenye uwanja wa nyumbani, mnajipanga vipi sasa?
Leo tunaondoka kurudi Tanga, na baada tu ya kurudi hakuna tena kulala, hatuna tena siku.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kuingia tu kambini moja kwa moja, na tutaingia kambini na promise ya kuambia wanachama wetu na wapenzi wetu ya kwamba kila ambacho kinapaswa kutekelezwa kitatekelezwa ili kuhakikisha alama tatu za Kitayosce, alikadhalika pamoja na Azam ambao wanakuja nyumbani kwetu, basi angalau wanatuachia alama zetu tatu. Na pia hicho kinawahusu wanatanga wote, Handeni, Lushoto, Korogwe, Muheza, halikadhalika na sehemu zote za mkoa wetu wa Tanga.
Ndio.
Sasa ni wakati wa kuja Mkwakwani, kuja kuishangilia timu yao, lakini pia na kuja kuiunga mkono ili tuweze kuondoka na alama tatu. Kama alivyosema hapa, kwa upande wa mashabiki wameona wenyewe namna ambavyo tulivyokwenda katika viwanja vya ugenini, tulivyoshindwa kuchukua alama tatu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ni kazi ya mashabiki wetu kuhakikisha hizi alama tatu zinabaki Mkwakwani kama ambavyo sisi tulishindwa kuzipata hizo alama tatu tukiwa katika viwanja vya watu.
Sawa. Sasa ukijaribu kuiangalia Tabora United kwenye msimamo ambao mnaenda kucheza nao sasa, mchezo unaofuata nadhani itakuwa Septemba 29, eh?
29.
Yeah, Septemba 29. Wenyewe wako nafasi ya 7 Wakiwa wamecheza michezo mitatu wakishinda mmoja, sare moja, lakini pia wakiwa wamepoteza mchezo mmoja na wana pointi zao 4. Wapo nafasi yao ya 7 pale, wametulia kabisa. Sasa hamuoni kama ni timu ambayo tayari imekwisha jipata? Ukijaribu kuangalia mchezo wa kwanza ambao waliupoteza dhidi ya Azam FC, walikuwa pungufu, lakini wamekuja kuonekana kuwa tofauti sana kwenye mchezo dhidi ya Singida, na mchezo uliofuata kwa upande wao walifanya vizuri pia wakitoa sare. Sasa hamuoni akitoa sare na Singida, mchezo uliofuata walishinda. Muoni kama ni timu ambayo tayari imekwisha jipata, ina wachezaji bora sana, ina mwalimu mzuri, ina aina ya wachezaji ambao wana ubora mkubwa sana na wameonyesha, wamethibitisha hilo. Lakini Coastal Union mpaka sasa hivi bado kuna namna wako wanajitafuta ama mnajitafuta. Hamuoni kama mnaenda kukutana na kigingi kizito sana?
No, ukijaribu kuangalia msimamo wenyewe unakuonyesha hivyo, eh? Kwa mfano kama jana tungeshinda mchezo wetu tungekuwa na alama 4. Unaona katika draft tungepanda mpaka wapi?
Yes.
Kwa hiyo msimamo wenyewe una tufavor sisi iwapo tutashinda mechi yetu ya nyumbani, manake tutasogea katika gepu kubwa sana. Yaani kuna timu kadhaa hapo ambazo pengine zinaweza zisifanye vizuri kutokana pengine na kuwa ugenini au mazingira mengine yoyote, lakini ni kwamba ushindi wa mechi yetu ya nyumbani dhidi ya Kitayosce utatusogeza katika gepu kubwa sana katika msimamo.
Yes.